Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa uweza wake ametujalia tumefika katika siku ya leo tukiwa bado tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Insha Allah, darsa yetu tutakuwa tunazungumzia umuhimu wa wakati. Umuhimu wa wakati. Tunapozungumzia wakati, tunazungumzia maisha ya mwanadamu. Yaani yale maisha yako, ule muda wako, umri wako, ndio nini? Ndio wakati. Kwa yeyote ambaye atakayeamua kuupoteza muda wake, maana yake ameupoteza umri wake. Na muda ni rahisi sana kuondoka na kumalizika, lakini ni vigumu sana kurudi. Mwanadamu atakuja kuelewa umuhimu wa wakati na muda pale ambapo anapoanzia kile kipindi anatolewa roho yake, saatul ihtidhar. Na haya yamethibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pale ambapo atakapofikiwa mmoja wao na umauti. Yani mtu ameupoteza muda wake, ameyafanya ambayo hayana faida na yeye baada ya kuondoka duniani. Sasa anapofikwa ule muda wa kutokwa na roho, muda wa sakaratul maut, qala rabbi irji'uni, hapo ndio atasema, ewe Mwenyezi Mungu, naomba unirudishe duniani. Yani usinichukue sasa hivi, nipe muda kwanza niache. Je, aachwe ili aendelee na yale ambayo alikuwa nayo, ama aachwe kwa yepi? Atasema la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda au ili nikafanye mazuri niliyoyaacha. Kwa hiyo aliupoteza muda wake, hakujali, lakini sasa tayari anaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala amrudishe duniani ili akafanye mazuri ambayo alikuwa ameyaacha. Hatokubaliwa jambo hilo, na ndio Mungu anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, sivyo hivyo, hutopata tena muda huo wa kupewa, bali hayo ni maneno tu, au hilo ni neno yeye analisema. Sasa hapa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo mtu akiwa ameutumia vibaya muda wake, basi yawezekana kabisa akaja kujuta, lakini kipindi ambacho yale majuto kwake hayatokuwa na manufaa. Akataka kutengeneza, lakini ni kipindi ambacho hatopata muda wa kuweza tena yeye kutengeneza. Kwa hiyo Pale ambapo pumzi za mtu zinapotaka kukatika, anapokuwa anataka kutoka roho yake, muda wake wa kukaa duniani umeshamalizika, muda wa kuondoka tayari umeshafika, basi huwa anatamani kila yule ambaye alikuwa amekosea, amefanya vibaya, arudishwe duniani, lakini jambo hilo halitowezekana. Na ndio maana ukiangalia unakuta kwamba mara nyingi nafasi au muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, na ndio maana tunasema kwamba muda ndiyo maisha yenyewe na ndiyo umri wenyewe. Ukiuchezea umejichezea wewe mwenyewe. Kuna mmoja wa shairi alipozungumzia muda na mwanadamu akawa anasema, wamal mar'u illa rakibun dhahra umrihi ala safarin yafnihi bil yawmi washahri yabitu wa yudhi kulla yawmin wa laylatin ba'idan ani dunya qariban ila alqabri. Kwamba wamal mar'u illa rakibun dhahra umrihi, hakuwa mtu isipokuwa amepanda yani chombo au mgongo wa umri wake, yani amepanda kipando cha umri wake. Ukishajiona wewe mtu ujue unatembea, lakini unapotembea kipando ulichokipanda ni ule nini? Umri wako. Tena yupo ala safarin yafnihi bil yaumi wa shahri, yupo kwenye safari ambayo anamaliza masafa yake kwa kutumia siku au mwezi. Yabitu wa yudhi kulla yaumin wa lailatin, analala anaamka kila siku, kwa maana usiku na mchana. Lakini wakati haya yote anatokea, baidan ani dunia kariban ila alqabri, ndio anazidi kuwa mbali na dunia na analikaribia kaburi. Kwa hiyo tunapozungumzia muda, ndugu yangu Muislamu, fahamu kabisa tunazungumzia umri wa mtu, ni wewe na mimi. Hata hapa tulipo saizi, maana yake tulichokifanya tunautumia muda wetu, maana yake tunaumaliza nini? Umri wetu. Kwa hiyo itategemea tu wewe umri wako unaumaliza katika jambo gani. Wengine wameugawa umri kwa maana ya muda au umri, wameugawa katika makundi mawili, kwamba kuna kundi la asili la msingi na kuna kundi la matawi la furuu. Waliposema kundi la asili, wakawa wanakusudia ni ule muda ambao umepangwa ndani yake mtu kufanya zile ibada za wajibu, ambayo kwa ajili hiyo kila mwanadamu amefanya nini? Ameumbwa. Kuna muda ni lazima mtu afanye ibada, kwa maana zile ibada za wajibu ambazo zenyewe pia kwenye ufanyaji wake zimewekewa muda maalum kuonesha thamani ya nini? Kuonyesha thamani ya muda. Ndio Allah akawa anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Hapa tunaizungumzia ile ibada, hasa ile ibada za lazima ambayo mtu akiacha anapata dhambi. Lakini pia kuna namna nyingine kwa maana ya wakati wa pili au sehemu ya pili, kwa maana ile ya furu, na imegawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunazungumzia lile tawi ambalo mtu kwa maana muda wake anautumia fi sai au asai fi asbabi rizqihi, anautumia kwenye kutafuta riziki zake, kutafuta riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kutafuta riziki sio ibada? Kutafuta riziki ni ibada. Lakini je, ni ibada hii ni kama ile tunavyozungumzia ibada ya sala, ibada ya hija, ibada ya saum? Hii maana mtu muda wowote anaweza akatumia kufanya jambo hilo. Lakini pia mara sehemu nyingine ni ile ambao muda ambao mtu anautumia fil mubahat, kwenye yale mambo ya halali, kuyamaliza matamanio yake ya halali. Kwa mfano, pengine mtu muda wake anautumia akiwa yeye na mke wake, muda wake anautumia akiwa yeye na mume wake, muda wake anautumia akiwa na watoto wake na mfano wa hivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamwambia Handhala kuhusiana na muda namna gani anatakiwa au pange au tumie vizuri, alikuwa anamwambia ya Handhala saa saa, ewe Handhala, upange muda wako, kwa maana kuwe na muda wa ibada zako, kuwe na muda wa kutafuta, kuwe na muda wa wewe kuwa una nafasi na kuongea na familia yako, kukaa na mke wako, kukaa na watoto wako, uwe na muda huu. Lakini Ikitokea mtu muda wake mtu ule muda wa furu wa matawi ndio akautumia zaidi na akaupoteza ule muda wa nini, ule muda wa asili, kwa maana wa ibada zile za lazima, basi tunasema muda huu mtu huyu atakuwa ameupoteza muda wake, na inawezekana kabisa akaingia kwenye ile nini, kwenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haifai mtu kuutumia sana ule muda wake wa furu akauacha ule muda wake wa usuli, kwa maana akatumia sana zile nyakati za kutafuta na kukaa na familia yake, kukaa na watoto wake na mke wake, lakini akaacha ule muda wa ibada nao kuutumia katika yale matumizi yake yanayotakiwa ya kiibada. Na akifanya hivyo, maana yake mtu huyu atakuwa amejiingiza katika maangamizi. Muda unatakiwa utumie vizuri. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anatuambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wabtaghi, tafuta, fima ataka Allah, kupitia vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ad-dara al-akhirah, itafute akhira, itafute nyumba ya akhira kupitia vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mwanadamu alivyopewa na Allah ni vingi ambavyo venyewe anaweza kavitumia kuitafuta akhira ili akikutana na Mwenyezi Mungu awe salama. Mwanadamu amepewa afya, ni miongoni mwa vitu alivyopewa ili aitumie vizuri kuitafuta akhira. Amepewa mali, ni miongoni mwa alivyopewa ili aitafute nini? Akhira. Pengine amepewa nafasi kwa maana ya cheo, pia itafute kutumia akhera. Amepewa fani mbalimbali za kuendeshea maisha yake, aitafute akhera. Lakini wakati huo unaitafuta akhera kwa maana ya kufanya zile ibada ambazo za kufanya uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema wala tansa nasibaka mina dunia, wala usisahau na ukaiacha nafasi yako ya kuitafuta nini? Dunia. Kwa sababu ukasema kwamba mimi bwana, mimi nitakuwa na swali tu na swali mengine yote sitaki, mimi sitaki kwenda kutafuta wala nini. Utakuwa umejinyima wewe mwenyewe, utakuwa umejinyima wewe mwenyewe na utakuwa umejiharibia wewe mwenyewe, kwa sababu Allah anakutaka muda wako uutumie vizuri. Kwenye muda wa ibada za lazima utumie, kwenye muda wa kutafuta utumie, kwenye muda wa kukaa na familia yako pia ufanye nini? Utumie. Usije ukawa kwamba wewe uko tu upo tu upo. La. Na ndio maana moja ya watu wema waliotangulia, Hasan al-Basri, anasema innama anta ayyamun majmu'a kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'dhuk. Wewe mwanadamu ni kama vile masiku ambayo yajikusanya sehemu moja. Kila siku moja inapoondoka, basi na wewe sehemu yako ya umri inakuwa umefanya nini? Inakuwa imemalizika. Yani mimi na wewe tunavyoishi haya maisha yetu ni sawasawa na kitu ambacho kimejikusanya pamoja, hafu kila siku kinapunguzwa au kinapungua kidogo kidogo. Mfano, pengine mtu amekusanya mawe 30, mawe au vijiwe vidogo vidogo vile 30 akaviweka sehemu moja, lakini akaambiwa kwamba kila siku moja unatakiwa ufanye nini? Uwe unatoa kijiwe kimoja unaweka pembeni. Maana yake baada ya siku 30 kutakuwa hakuna kwenye lile fungu, kutakuwa hakuna kilichobaki. Maana yake yote atakuwa ameshafanya nini? Yameshachukuliwa. Kwa hiyo hata umri wangu mimi na wewe ndio hivyo, kila siku moja inavyoenda basi ndio tunavyokuwa tunafanya nini? Tunavyokuwa baida na dunia na tunavyokuwa kariban ila alqabri, tunakuwa mbali na dunia, lakini wakati huo huo tunalikaribia kaburi. Lakini ukiangalia sha'airul Islam yuthbitu qimata alwaqt, zile mambo makubwa ya Uislamu yanayouonesha Uislamu, yanayofanya Uislamu ujulikane, yenyewe sehemu kubwa inajulisha thamani ya wakati, thamani ya muda. Ndio maana ukiangalia swala yenyewe inajulisha thamani ya muda, kwa sababu ukiangalia swala haiswaliwi, ile swala za faradhi haziswaliwi kwenye muda ambao mtu mwenyewe anataka, bali kila faradhi moja ina muda wake maalumu iliyowekewa. Kwa hiyo ni kuonesha namna gani Muislamu anavyotakiwa kuulinda muda, anaanzia kwenye ile sha'airul Islam, kwenye yale makubwa ya Uislamu. Mfano swala anaifunga kwenye muda maalum, anaiswali kwenye swala kwenye muda maalum. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaizungumza wazi, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwamba swala ni faradhi ambayo iliwekewa muda maalum kwa waumini.
Kwa hiyo unaposali, kwa maana ya sala ni moja ya vitu ambavyo vinavyokuonesha thamani ya wakati na namna gani unavyotakiwa uutumie vizuri muda wako. Lakini pia hata ukiangalia saum, funga ya mwezi wa Ramadhani, vile vile nayo yenyewe ukiangalia yenyewe imekuja kukulimiti wewe namna gani ya kutumia vizuri wakati wako. Yenyewe imekuja ina masiku maalum, maanake hapo kuna muda unaotumika, ina masiku maalum 29 ama 30, ayyama maadudat. Lakini pia hata namna ya utekelezaji wa ile ibada yenyewe ina muda maalum, tokea alfajiri ya kweli inapochomoza mpaka jua linapokuwa limefanya nini, limezama. Huwezi ukasema kwa kuwa mimi nimepania sana kufanya ibada, tena ibada yenyewe hii ya funga, ukaipotezea muda ukasema mimi nitakuwa nafunga masaa 18. Haiwezekani. Labda uwe katika maeneo ambayo mchana wake ni mrefu sana, lakini ukiwa maeneo kama ya huko ambayo labda pengine masaa yake 13, 14, huwezi kwenda zaidi ya hapo. Ukienda zaidi ya hapo, maana unakuwa umejidhulumu wewe mwenyewe na unakuwa umejipotezea muda wewe mwenyewe, hata kama ukiona kile unachokifanya kiko sahihi kwa mtazamo wako wewe. Lakini pia hivyo hivyo ukiangalia hija ni ibada ambayo ina muda maalum. Ukiangalia zaka ni ibada ambayo ina muda maalum. Kwa hiyo unaangalia kwamba zile shaairul Islam, mambo makubwa ya Uislamu yanayoutangaza Uislamu, yenyewe yanaonyesha wazi kabisa ni namna gani muda ulivyokuwa ni wa thamani, na wenyewe ni sehemu ya kwanza kabisa yanayotufundisha sisi kuweza kuutumia vizuri muda wetu. Kwa hiyo ni wakati wetu kila mmoja kuihesabu nafsi yake na kuiuliza amefanya nini au ameifanyia nini siku ambayo au siku yake ambayo iliyokuwa imemalizika. Ametoa nini katika muda wake? Kitu gani amekimaliza kwa wakati anafanya katika zile saa zake, kwenye siku yake, kwenye muda wa saa au kwenye muda wa dakika amefanya nini? Je, aliyoyafanya amezidisha mazuri ya kumsaidia yeye au amezidisha mabaya ya kumfanya yeye awe ni katika watu wabaya? Kwa maana siku atakapokutana na Allah awe ni katika watu ambao waliopata hasara. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yaumin gharubat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali. Anasema mimi sijawahi kujuta majuto makubwa kuliko vile ambavyo au yanayozidi majuto ambayo kuijutia siku ambayo imemalizika, gharibat au gharubat shamsuhu, siku ambayo jua limezama imemalizika, lakini katika siku hiyo nakasa fihi ajali walam yazdad fihi amali, muda wangu wa kuishi umepungua, lakini sikuongeza chochote katika matendo mema. Anasema ikipita siku hakufanya matendo mema ya kumsaidia yeye baada ya kuondoka au akiwa hapa duniani, lakini anamridhisha Allah, anasema basi majuto yake huwa anajuta na majuto yake huwa yanakuwa makubwa mno kuliko anavyojutia kitu kingine chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wana darsa, tujitahidi sana kuutumia vizuri muda wetu, kwa sababu huo muda ndio mambo yetu mengi tunayoyafanya tunafanya ndani ya huo muda. Kwa hiyo tusiwe tayari mtu kwenda kuona anautumia vibaya muda wake siku atakapokuwa amekutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kujuta na kusema kwamba laula akhartani ila ajalin qarib, lau kama ungenichelewesha kidogo tu, yani muda mdogo tu nicheleweshe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili niweze kutengeneza na kufanya pengine mengine yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuombe ajalie muda wetu uwe ni muda wenye faida kwetu sisi, na wala asiujalie ni muda ambao utakokuwa na hasara kwetu sisi. Wallahu a'lam.